مد أرباب النهى ورسم شمس البيان في صدور العلماء، فأبصروا معجزة القرآن واضحة بساطع البرهان. ثم صلاة الله ما ترنما هادي يسوق العيس في أرض الحمى، على نبينا الحبيب الهادي أجل كل ناطق بالضاد، محمد ختم خاتم رسل ربي وآله وصحبه من بعد. وبعد، الحاضرون، لسان الحال أفصح من لسان المقال. Mazingira na utulivu uliokuwepo katika eneo letu hili katika wakati huu tuliokuwa nao unatueleza wazi tupo katika shughuli ya aina gani. Mmoja katika wasemaji alisema, faaju faathnau billadhi anta ahluhu walau sakatu athnat alayka alhaqaibu. Hii ndiyo shughuli ya kitasawufi. Shughuli ziko nyingi, lakini mazingira haya tuliyokuwa nayo yanamfahamisha kila mwenye jicho linaloweza kuona, atajua wazi nipo katika shughuli gani. Ya kusema ameshasema mwalimu wetu, shekhe wetu aliyetangulia, ametuelezea tasawuf, lakini nami katika kutabaruku ni yanukuu maneno aliyoyaweka al-Imamu Nawawi, wengine humwita al-Imamu Nawawi, mwanzoni mwanzoni mwa kitabu chake Riyadhu Salihin amesema, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu lfitana falamma nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujja wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Ukiyatazama haya maneno utabaini wazi kuwa ndiyo njia ya watu wa tasawufi. Watu wa tasawufi kazi yao kubwa ni kuisoma dunia. Wameisoma dunia vilivyo, alafu wakaielewa dunia. Dunia ikoje? Ni vile alivyoieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya surati Yunus aya ya 24. Mwenyezi Mungu anasema, innama mathalul hayati dunya kama'in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'am hatta idha akhadhatil ardu zukhrufaha wazayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara Ja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil amsi kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza dunia ikoje kwa wale wasiojua dunia au wasioyajua maisha ya dunia, wanaoiendea ovyo dunia, wanaoiona dunia kuwa ndiyo kila kitu. Allah anawaeleza, innama mathalul hayati dunya kama in anzalnahu minas samaa, hakika si vinginevyo sura ya maisha ya dunia hufanana na maji ya mvua tuliyoyateremsha kutoka mawinguni. Hii ni tashbihi, tamthili. Maji ya mvua yaliyotoka mawinguni yakoje? Yanafanya kazi gani? Mkulima baada ya kuwa ameliandaa vizuri shamba lake katika kipindi cha kiangazi na akabahatika akamaliza kabla ya msimu wa mvua kufika, anachokifanya yeye mwenyewe humuomba Mungu alete mvua, kama ambavyo tulivyofanya katika masiku machache yaliyopita. Tulimuomba Mwenyezi Mungu ateremshe mvua, na ndiyo kawaida ya wakulima. Hata sisi kule Rufiji huwa tunafanya hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kusikia kilio cha watu wakiomba mvua, Mwenyezi Mungu anateremsha mvua kweli. Mvua ile ikishashuka, mkulima akaikadiria kwa jicho lake, akaona imeshalowesha ardhi na ardhi imeloa. Anachokifanya ni kupeleka tena maombi kwa Mwenyezi Mungu, akimwambia asimamishe mvua ili achukue mpunga au mahindi yafukie ardhini. Mwenyezi Mungu anayaitikia hayo maombi, mvua inasimama, mkulima huchukua mbegu zake kama muhogo au nini, huenda kufukia ardhini. Akishafukia kamaliza kile kipindi cha mpando, anachokifanya ni kumuomba tena Mwenyezi Mungu alete mvua kwa awamu nyingine, ili alichokifukia ardhini kiweze kuota. Mwenyezi Mungu hana khiana kwa hilo. Mvua inakuja kwa awamu ya pili, hatimaye mahindi ama ni mpunga unaanza kuchomoza. Bahati nzuri, mpunga au mahindi yanapochomoza ardhini huja na majani, yanasuhubiana kwa pamoja. Yale majani huwa ni sumu kwa ule mpunga ulioota. Hapo mkulima anaelekea tena kwa Mwenyezi Mungu akimwambia asimamishe mvua ili achukue kijembe chake aende kupalilia, kwa lugha ya nyumbani. Mwenyezi Mungu anayakubali hayo maombi, mvua inasimama, mkulima huchukua kijembe chake na kwenda kupalilia. Akishamaliza kupalilia shamba likawa jeupe, anamuomba tena Mwenyezi Mungu alete mvua ili mpunga uendelee na safari yake. Mwenyezi Mungu anayapokea hayo, mpunga unanyanyuka. Inafika wakati, kwa lugha ya nyumbani tunasema mpunga una mimba. Ukishafika hatua hiyo, mpunga unaanza kubadili harufu. Ukifika pale shambani, kuna harufu unaipata ambayo ukitoka pale huipati sehemu nyingine, manukato mazuri mno.
Mkulima anaanza kupata matumaini ya kazi aliyoifanya kwa muda mrefu. Mkulima anaanza kutembea kifua mbele, akijua mwaka huu njaa nimeagana nayo. Matumaini ya mkulima kwamba watavuna, hii hairudi katika ardhi, inakwenda katika thimari. Mkulima akishafikiwa na tumaini hilo kwamba mwaka huu njaa basi, Mwenyezi Mungu anamwambia hapana, tulipopanga kwenda siko ulikoelekea, tunatakiwa kwenda huku. Allah anasema ataha amruna lailan au nahara, kadari yetu, uwezo wetu tunaupeleka pale shambani, kama si mchana basi usiku. Mwenyezi Mungu sasa anateremsha mvua ambayo mkulima hakuiomba. Mipango ya Mungu inakuja, inateremka mvua kweli kweli, maji yanajaa, yanafunika mpunga wote, yanaweza yakadumu miezi 3. Yakirudi maji, mpunga unaweza ukasema kuwa ni jamvi limetandikwa, wote umelala. Na ule uliojaribu kutaka kukomaa, basi umeanza kuchipua hapo hapo, kwa lugha ya nyumbani. Lakini Allah anaweza asilete mvua, akafungulia jua zaidi ya lile aliloliomba mkulima kipindi cha kupalilia. Kabla mpunga hujaweka chochote, kwa lugha ya nyumbani, mpunga unatoa pamba. Lakini Allah anaweza asifanye hivyo, akaleta wale wadudu wanaoitwa nzige, wakavamia shambani na kufyonza mpunga wenyewe wote. Ataha amruna laylan au nahara faja'alnaha hasida kaan lam taghna bil amsi kadhalika nufassilu alayati liqaumin yatafakkarun. Allah anasema hivi ndivyo tunavyozifafanua na kuzichachambua aya zetu kwa watu wenye kutafakari. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana. Mwenyezi Mungu anawaja wenye akili, wameipa talaka dunia na wakaogopa fitna. Nadharu fiha, waliitazama dunia biaini liitibari. Falamma alimu, walipotambua annaha laysat lihayyin watana, kuwa dunia siyo makazi, ni kitu kinachombabaisha mtu tu. Jaaluha lujja wattakhadhu salihal amali fiha sufuna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.